Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Siku tatu baada ya kutokea kwa ajali mbaya ya MV Nyerere iliyosababisha vifo vya watu zaidi ya 130, Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega amewaongoza Waislamu jijini Dar es Salaam kusoma dua kwa ajili ya marehemu na wale waliojeruhiwa ili waweze kupona haraka.
Mikono tumeinua kukuomba ya Karimu, mikono tumeinua ya Rabbi kukuomba ya Karimu, mikono tumeinua ya Rabbi kukuomba ya Karimu. Utakalo Mola huwa bila dakika kutimu, mabayani tuepue tustiri ya Halimu. Ya Ilahi utudiriki utupe tuyapendayo, kama maradhi na dhiki tuepushe mambo hayo, neema na taufiki tujazie kwa makilo, kula jema liwe ndilo tusamehe Mola wetu. Ya Ilahi ya Sataru tustiri ya Latifu, utupe riziki za kheri viumbe vyako dhaifu, tuishi vyema uzuri kwa hali ya ukunjufu, kula baya na machafu tuepulie Allah. Ya Ilahi ya Jalali, Bwana uliotakasika, zitazame zetu hali zazidi kuharibika, wala hatuna pahali pa kwenda kusikitika ila ni kwako Ghafari wahdahu la sharika. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah.
Akizungumza katika ukumbi wa Anatoglo mara baada ya dua hiyo, Ulega anasema.
Tupo katika maombolezo, tufanye kazi ya kuwaombea kila la kheri. Mwenyezi Mungu awapokee kwa salama salmin wenzetu hawa waliotangulia mbele ya haki katika ajali ya meli ya MV Nyerere kule Mwanza ikielekea katika kisiwa cha Ukerewe. Naomba nichukue fursa hii adhimu kabisa kwanza kumpa pole sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kuwapa pole sana wana Mwanza wote, ndugu na jamaa waliopatwa na msiba huu.
Naye Shehe Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum akatoa salamu za rambirambi kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli na kuwapa pole wafiwa.
Mwaka huu tumeingiliwa na msiba mkubwa ambao uliotokea kwa taifa letu la Tanzania, msiba ambao umemgusa kila mtu, kila Mtanzania. Tunampa pole Mheshimiwa Rais, tunampa pole mkuu wa mkoa wa Mwanza, lakini pia tunampa pole za dhati kabisa kabisa Mheshimiwa Waziri kwa msiba huu mkubwa. Na sisi kama Waislamu sehemu ya Watanzania tunasimama pamoja kuwaombea dua, kuwaombea dua wale wote ambao wanaostahiki kuombewa. Wale wote ambao wanaostahiki kuombewa ni lazima waombewe, kwa maana wanadamu kama sisi ambao wamepoteza roho zao.